Lebo ambazo zinaonyesha kampuni, klabu yenyewe ambayo ni yenye watu wengi, lakini pia inashiriki kulipa kodi, ni michezo lakini pia ni mradi wa kiuchumi kwa taifa. Kwa hiyo serikali inatakiwa ipate kodi ya kutosha kutoka kwenye vilabu hivi. Sasa inapotokea watu wanatengeneza, ina maana hawa hawauzi, na kama hawauzi maana yake hatuwezi kupata mapato. Kwa hiyo ni jukumu la jeshi la polisi kuzuia watu kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona kwamba bidhaa bandia kama hizi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilipokea taarifa za kuwepo kwa bidhaa bandia, lakini miongoni mwa bidhaa bandia ambazo zimekuwa zikitengenezwa, kusafirishwa na kuuzwa ni jezi za timu ya Yanga Afrika ambayo sehemu kubwa inadhaminiwa na kampuni ya GSM. Baada ya kufuatilia kwa karibu watuhumiwa 17 ambao imebainika wanajihusisha na kuziuza bidhaa hizo bandia, lakini huku zikiwa na nembo ya kampuni ambayo imepewa mamlaka ya kuzitengeneza, walikamatwa na walivyohojiwa walieleza baadhi ya biashara hiyo wanaifanya mpaka mikoani, ikiwemo pia maeneo ya Zanzibar. Ufuatiliaji huo umefanyika kwa takribani kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Katika ufuatiliaji huo, zaidi ya bidhaa bandia za jezi ya Yanga Afrika 1208 zimekamatwa, na miongoni mwa waliokamatwa ilikuwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Zahiri Hassan. Huyu Mwera alikamatwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeye alikutwa na akiwa na bidhaa hii bandia ya jezi ya Yanga, jezi 52. Lakini mtaa wa Grey alikamatwa mtuhumiwa mwingine akakutwa na jezi 124. Lakini maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, baada ya ufuatiliaji, walikamatwa wakiwa na jezi hizo ambazo nimezitaja. Uwanja wa Amani Zanzibar, kwa kushirikiana na askari wenzetu, pia zilikamatwa jezi kule, lakini na mikoa mingine ya jirani. Kutengeneza bidhaa bandia ni makosa kisheria, lakini pia serikali hii inajikita katika kuhakikisha kwamba mifumo ya kisheria ya mapato ya serikali yanapatikana, na kutengeneza bidhaa hizi bandia maana yake ni kukosesha kodi serikali. Kwa hiyo timu ya Yanga imelalamika na haiko tayari kuingia kwenye lawama ya kuwa sehemu ya watu wa kutochangia kodi ya serikali kwa baadhi ya watu kutengeneza bidhaa zile kwa faida yao binafsi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha wananchi wote kutojihusisha na vitendo vya uvunjaji wa sheria, ikiwemo kujiingiza katika biashara za kutengeneza bidhaa bandia, kwani kufanya hivyo ni kosa, na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona kwamba hatua kali Dhidi ya watuhumiwa hawa zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria ili iwe ni onyo na watu wasipate mwanya wa kukwepa kulipa kodi za serikali kwa kuhujumu kampuni zilizosajiliwa kisheria. Mwisho, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kuhakikisha kwamba askari wanakuwepo kwenye maeneo ya kata kama tayari ambavyo sera imeainisha, na afande Inspekta Jenerali wa Polisi ambaye ni mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania ametoa askari polisi mwenye cheo cha inspekta kila kata, na Dar es Salaam tumepewa inspekta wa polisi kuhakikisha kwamba anakuwepo kwa kila kata, kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama kwenye kata kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika jiji la Dar es Salaam. Naomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa askari wetu, kuwapa taarifa, na askari wamekumbushwa kuzingatia kiapo, kuzitunza siri za wananchi ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya watu wanaotuhumiwa. Nimesema kila kata imepata mkaguzi wa kata. Kwa hiyo naamini ninyi na mimi waandishi wa habari tunajua Dar es Salaam ina kata ngapi. Kwa hiyo nikisema kila kata maana yake ndiyo hiyo, kwa maana ya kwamba mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania baada ya Mheshimiwa Rais kupandisha vyeo, ina maana kuna askari wamekwenda kusomea na wakapandishwa vyeo kuwa wakaguzi, wale waliofaulu na kumaliza wamerejeshwa na ndio tayari wamepangwa kwenye kata. Kwa hiyo maboresho ya jeshi la polisi katika kutoa huduma za kiusalama katika mfumo wa kijeshi umefikia hatua hiyo, na maboresho zaidi bado yanaendelea. Tofauti ikoje? Ziko nyingi hapo nje, tutaenda kuziangalia. Nadhani kwanza ukiangalia hapa, sijui kama unaweza kugundua tofauti, lakini unaweza kugundua tofauti kuanzia kwenye rangi, lakini pia nembo. Hii nembo ni ngumu, imedariziwa. Nadhani kudarizi mnafahamu. Hii nembo ni ngumu, imedariziwa. Hii nembo hii nyepesi, imepigwa kama muhuri tu. Yaani kuna kama kupiga muhuri tu, pamoja na hii. Hii ni ngumu kabisa na hii imedariziwa. Lakini pia unaweza ukaangalia mifumo ya utengenezaji, alama na jinsi ambavyo mtu anaweza kufuatilia kujua hii jezi ikoje. Unaona hizi kadi hizi ambazo zinatambulisha kuwepo kwa kitu halisi, lakini angalia vitu vya kubandika. Kwa hiyo ni swala la mwananchi kuwa na umakini, kuwa na umakini. Na hizi lebo ambazo zinaonyesha kampuni, klabu yenyewe ambayo ni yenye watu wengi, lakini pia inashiriki kulipa kodi. Ni michezo, lakini pia ni mradi wa kiuchumi kwa taifa. Kwa hiyo serikali inatakiwa ipate kodi ya kutosha kutoka kwenye vilabu hivi. Sasa inapotokea watu wanatengeneza, ina maana hawa hawauzi, na kama hawauzi maana yake hatuwezi kupata mapato. Kwa hiyo ni jukumu la jeshi la polisi kuzuia watu kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona kwamba bidhaa bandia kama hizi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.